Nitakufa kwa ajili yake. Niko tayari. Niko tayari. Niko tayari kufa kwa ajili ya ndugu yangu.
Na John kutokununuliwa kwenda CCM akakataa hiyo sababu CCM impoteze.
Niko tayari. Ni jambo la msingi lieleweke kwamba ndugu yetu hatakufa kama punda, hatakufa kama kuku.
Na hiyo haitawezekana hata siku moja kwamba amekataa kununuliwa eti wampoteze. Hiyo haitawezekana.
Narudia, sijara tangu jana na leo nzima sijara na sitakula. Ninachotaka sitabu hale hale. Ninachotaka na tunachotaka, mimi mama zangu wako hapa, ikifika jioni ama kesho tutatoa usia kwa watoto wetu kwamba John hatakufa kama kuku, hata kufa kama kuku. Wapo ushirikiano wote waliouhitaji kutuliza wananchi pale, walikuja na mizinga yao, lakini wananchi waliwashinda nguvu pale. Lakini sisi tukasema kisasi ni chake Mungu. Wanataka kuua wa pili tena. Tunazungumza hapa, watasema tunatengeneza taharuki. Hii sio taharuki. Haya ni madai ya mtu ambaye baba alituachia akiwa hai. Ni bora tufe wabaki watoto. Mwenyekiti ndugu yetu anakuja Tarime, atuambie kama huyo mtu hajaja Tarime, basi amuulize RPC Muliro wa kanda maalum kwamba ndugu yetu yuko wapi, atuambie. Otherwise, mimi nazungumza hapa kama mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Mara pia. Kwa nafasi hii nataka tu niwaambie waandishi, watu hawalali kwenye manyumba, viongozi wa chama na wananchi wengine wamekimbia miji. Chama chetu hakigombei. Chadema haiko kwenye uchaguzi. Chadema haipambani. Kwa nini Samia hapambani na Chauma na ACT ndio vyama vyake? Na isitoshe pia hata ACT yenyewe haina mgombea urais. Apambane na Salum Mwalimu ndio chama chake. Wanatutafuta nini? Mimi nilifikiri tutakuja kushawishiwa kwamba kuna umuhimu wa kupiga kura, lakini tunashawishiwa kukimbia miji. Watoto wetu wanasoma, wanaishi kwa shida, hawaoni wazazi. Sasa hivi sasa hizi ni provocation tunaziita chokochoko. Wako sisimizi wa aina kadhaa. Sisi Wakuria waga kuna sisimizi moja tunamheshimu sana kwamba usimchokoze kwa sababu hachokozi mtu. Anaitwa Monyo. Yeye unamkuta tu hapa anafanya kazi zake tu. Lakini ziko siafu. Ziko siafu na wengine pia. Watu huheshimu wale siafu kwa sababu ni wakorofi. Sisi familia tunawarudia kuwakumbusha. Tuna kaburi nyumbani hapa. Wanataka watuongeze jingine? Au wanataka waondoke tena na huyo kusikojulikana kama ambavyo wengine wameondoka? Inawezekanaje baadhi ya maafisa wa polisi wanasema Heche ni nani kama Polepole tuliondoka naye? Unawezaje kusema kitu kama hicho? Afisa wa polisi unayelipwa na serikali hauwezi kusema hivyo. Hizo ni lugha ambazo kwanza zinachafua hata serikali yenyewe. Kwa hiyo tunaomba sana taarifa hii ifikie umma. Sijui kama itafika, lakini ifikie umma kwamba taharuki hii ambayo sisi tunatuliza, na hata sasa ndio maana mmeona tumekusanyika tu kwa haraka tu wachache ili tuweze kutoa hii taarifa, lakini tungesema hapa kingejaa kijiji, mwisho wa siku tena wangekuja kusema kwamba tumekusanya watu kufanya fujo. Watu wa Tarime ni wastaarabu, ila hawataki kuchokozwa. Wao wanasubiri kama serikali imefanya chochote inachofikiri kwa sababu ina nguvu, basi tutajua kwamba wamefanya hivyo kwa sababu wana nguvu. Sisi mpaka sasa hivi tunavyoongea hapa ni saa 10 saa hizi.
Saa 10 kasoro
Saa hizi ni saa 10. Kesho saa 3 asubuhi itakuwa masaa 30, masaa 48 mengine.
nyingine.
Nafikiri kwa ajili tu ya ustaarabu, kesho saa 3 asubuhi tutakuwa tumeshaenda hatua nyingine ya pili kama familia, kwa sababu tutaona hili jambo sasa limetushinda, sasa tukabidhi umma. Na kwa sababu umma unajua sisi ni watu ambao hatuna doa, hatuna damu kwenye mikono yetu. Tuna imani tutalilia umma, na Mungu tutamlilia, na umma tutaulilia. Umma sasa utaamua wenyewe tunaelekea uelekeo gani. Lakini tunataka ndugu yetu tujue yuko wapi. Kwani jamani, mtu kama ana makosa si anakamatwa kisheria kama alivyokamatwa pale, anapelekwa kituo cha polisi. Ndugu, mnakuwa na haki ya kumuona. Huyu mtu hanywi uji wa sukari, apelekewe uji usiokuwa na sukari. Huyu mtu hali nyama nyekundu, apelekewe chakula ambacho anataka kula, apelekewe na mtu anayemwamini.
Na nataka niwaambie ukweli, Heche hawezi kula chakula atakachopelekewa na polisi wa Tanzania.
Hawezi.
Tusidanganyane, hata maji hivi hata kunywa. Ndio sababu mimi nimewaambia hata mimi sijara, kwa sababu najua ni kila nitakuwa namsaliti yeye. Huwa anakunywa maji kutoka kwa mtu wake wa pili, tena anayemwamini yeye. Mbona hilo tayari tushaambiwa na viongozi wa dini na watu wengi tu kwamba tuwe nalo makini. Na ni mbinu tu ya kawaida ya kiulinzi katika viongozi. Jamani, mnafahamu watu tulionao sio wote wanapenda nchi hii. Pengine wengine wanatamani. Kama mtu anamchukua Polepole ambaye tu anasema kwamba NIDA sijui nini zimeunganishwa pamoja, anaenda naye anakojua. Kesho anatangaza tena eti leseni ya kuendesha gari sijui NIDA zitapiga kura.
Pige kura.
Wakati umemchukua Polepole, wewe unataka mimi nikuaminije?
NIDA ipige kura.
Nikuaminije niache kumwamini Polepole? Kwa hiyo ukweli ni kwamba ndugu yetu hata kula wala hata kunywa maji kwa wale watu wala hatafanya chochote. Familia inataka kama yuko kwenye kituo cha polisi yenyewe ndio ihangaike, mama yuko hapa, mama yuko hapa, wao ndio wahangaike. Akiwaona wao atakubali kuchukua chakula, akiwaona wao atakubali kuchukua maji ya kunywa, na tunajua aina ya vitu anavyokula. Kwa hiyo sisi tunaona ni kama huyu mtu anateswa mara mbili, anateswa kisaikolojia, anateswa pia kiafya. Haya yote ni mateso, kwa sababu angekuwa mtu amefanya kosa, jamani, hata sisi tungekuwa hapa tunajihoji kwa nini anafanyaga hivi. Lazima tungemrudi kwamba bwana wewe hapana, unamchokoza rais. Bwana wewe hapana, unamchokoza IGP. Lakini huyu mtu hana kosa jamani.